Lakini kuna swala zima la utatuzi za hoja ya muungano, na hili mnakumbuka kwamba jambo hili tumekuwa tukizungumza mara nyingi zaidi. Ni kwamba kihistoria tumekuwa na changamoto fulani au hoja za muungano ambazo zilipaswa kupatiwa utatuzi. Kwa lengo ni kwamba lengo kubwa ni kwamba muungano wetu uzidi kuimarika. Na hoja hizi zilizoratibiwa zilikuwa zimepatikana hoja takriban 25. Lakini kazi kubwa imefanyika ndani ya miaka 60 ya muungano wetu. Nakumbuka mwaka 2010 ziliweza kutatuliwa hoja mbili za muungano, na mwaka 2020 zilitatuliwa hoja zingine 5 za muungano. Kati ya hoja 25 ziliweza kutatuliwa hoja 7 za muungano mwaka 2022 na 2020. Lakini hata hivyo, kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha karibuni kumeweza kutatuliwa hoja kwanza 11 za muungano, then hoja zingine 4 za muungano. Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza katika hoja takriban 25 za muungano, hoja 22 za muungano zimeshaweza kufuatiwa ufumbuzi. Katika hili limeweza kuwasaidia Watanzania waweze kushiriki katika masuala mbalimbali yale ambayo yalikuwa kikwazo sasa yameweza kutatuliwa, kwa lengo kubwa ni kwamba kujenga uchumi na mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo katika hili tupende kusema kwamba tumefarijika sana. Ndani ya miaka 60 ya muungano wetu tunafarijika kwamba yale hata ambayo vitu vingine vilikuwa pingamizi vimeweza kupatiwa majawabu ndani ya viongozi wetu na ndani ya ushiriki wa wananchi na serikali zao. Ingine kusazima miradi ya programu zilizotekelezwa katika pande mbili za muungano. Ndugu zangu, kuna miradi mingine inatekelezwa kwa wakati mmoja bara na Zanzibar. Miradi hiyo kama ninavyokumbuka nyinyi mnafahamu, kuna miradi kama mfano ya TASAF ambayo imeleta mafanikio makubwa sana katika upande wa elimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa vituo vya afya. Na hii kazi imefanyika sehemu zote mbili za muungano. Ukienda kule Zanzibar, Pemba na Unguja, utaona jinsi gani miradi ya TASAF imefanya uwekezaji mkubwa na kuondoa changamoto za wananchi. Hii yote ni miradi, ni program za pamoja. Lakini kuna miradi mingine, ni mradi swala zima la usimamizi wa bahari MASEP, na programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo SDP, programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo na sekta ya mifugo SDP DP21, programu ya kuwezesha sekta ya kilimo ASSP, na programu ya changamoto ya Millennium, ambayo hii yote ni miradi ambayo imeendelea kufanyika kwa pamoja. Katika hili, sambamba na miradi hiyo, kuna miradi mingine inahusiana na swala zima la sekta ya bahari ambayo Sawfish Projects ambazo zimeleta mafanikio makubwa sana, hasa ukienda upande wa Unguja utaona jinsi gani uwekezaji mkubwa kupata vitendea kazi, kutengeneza maabara za kisasa na sehemu ya kuhifadhia samaki na shughuli za masoko ya samaki imeleta mafanikio makubwa sana ndani ya kipindi ya miaka 60 ya muungano wetu. Hakika tunaweza kusema kwamba kuna kazi kubwa imeendelea kufanyika. Lakini sio hivyo. Mnakumbuka sheria ya mfuko wa jimbo ilipoanzishwa, then ilipoanza kufanya kazi, ambayo unaona kwamba trend ilikuwa inaonyesha kwamba mfuko wa jimbo kwa upande wa Zanzibar ulikuwa unapokea wastani wa shilingi bilioni 1.4. Lakini trend hiyo iliongezeka mpaka kufikia takriban bilioni 1.75, na hivi sasa mafanikio yamekuwa makubwa, miradi mbalimbali ukienda kule Zanzibar, ujenzi wa madarasa, na niwashukuru sana wabunge wa pande zote mbili za muungano huku bara na kule Zanzibar. Mradi huu au mfuko wa jimbo umeleta mafanikio makubwa sana kusaidia shughuli za wananchi ambazo zimeleta mafanikio makubwa kusaidia kurahisisha maisha ya watu.